Ni design fulani kama mwaka 2024 unaenda ndivyo sivyo kwa mwanetu Badi Marioo. Sasa kama unakumbuka mwaka huu ni mwaka ambao ulianza kama na bifu na Chino, hawako sawa na Chino na kundi zima la Chino Kids, so mambo yakaenda viral Marioo, lakini pia siku ya juzi amefunguliwa mashtaka na kampuni ya Kismart ni kutokana na kwamba walilipwa lakini hawakufanya kama vile ambavyo inatarajiwa. So Marioo akaona isiwe kesi, ameamua apumzike katika kutumia ukurasa wake wa Instagram, na hii tumeipata kupitia ukurasa wake wa Instagram ambako Marioo ametuma taarifa kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo amesindikiza na wimbo wake wa Asante, alafu ameandika "This page will be under construction for a short period of time", yani kwamba peji hii itakuwa katika maboresho kwa muda mfupi kidogo. Alafu pale chini akasindikiza na caption akaandika "Will be back inshallah", akaweka na emoji ya kushukuru pamoja na emoji fulani kama mtu analia. So ni jambo ambalo limefanya watu wengi kuja kumiminika kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa kutoa comment kutokana na maamuzi ambayo Marioo ameyachukua baada ya kuchukua mapumziko. Moja kati ya wadau wamekuja comment kwa Marioo, ameandika hela ziliishia wapi ndugu zangu? Nafikiri ni lile sakata ambalo lilikuwa likimuhusu Marioo. Mtu mwingine ameandika kama umedhurumiwa like hapa. Okay. Mtu mwingine ameandika ulipe kwanza hela zetu za challenge, bila hivyo tutakasirika. Okay. Dayo amekuja kucomment I say. Alafu namuona mtu mwingine ameandika let's go buddy. Alafu Bongo Trending habari wamekuja comment pale kopa la moyo uliovunjika. Alafu na comment fulani kama kuna mtu amehuzunika. Mtu mwingine ameandika nini kinaendelea kwani Badi, mbona kinyonge sana? So ni design fulani kama mwaka huu sio mzuri sana kwa Marioo, kwani tangu mwaka umeanza mpaka hivi sasa na bado tunaendelea, ni mwanzoni, Marioo amekuwa na visanga sana. Hii ni baada ya kugombana na kina Chino Kid, lakini sasa hivi pia alifunguliwa mashtaka na kampuni ya Kismart. So leo ametangaza mapumziko rasmi kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba hata kuwepo kwa muda, atakuwepo na marekebisho kidogo. So mimi ni Tifa TK, unafikiri ni vitu gani ambavyo vinamsumbua Badi Nation, Toto Badi Marioo kutokana na tangu tumeanza mwaka huu mpaka hivi sasa tumefikia hapa? I'm out.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Sebana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.